Nitakuwa na mimi na watoto kama hawa juu ni kitu kinakuwaga kwa roho yangu. Sasa nashukuru sana kwa huyu ni wote ni kifamilia. Sisi wote najua Wakongo wanakuwaga wako karibu, lakini tuko wengi, lakini ni juu tuko kwa laini moja na kuheshimu Mungu na kutaka kufanya kitu kidogo kwa kuhusu watu wengine. Sasa nashukuru Clarisse sana. Mimi leo nilikuwa harusi, nilikuwa na harusi ya family, lakini kunielezea nikamwambia nitaenda kwa harusi dakika kidogo ndio nikuje tushiriki sisi wote, niwaombee baraka. Hawa ni watoto bado wanaendelea kukomaa nao, wanaendelea kupanuka kwa mawazo yao. Nikasema acha nikuje na nione huyo mwingine walileta. Nilishangaa kuona ni mdogo sana. Mimi nikifurahi sina nasikia na machozi nakuja. Nashukuru kwa auntie, tulikuja hapa tukakutana wengine, lakini siku ya kwanza ni kufungulia mlango. Nakumbuka tulikuja tukaongea, tukakuja mara ya pili, hatukukuwa na muda sana ya kukaa hivi, lakini tunashukuru juu leo tumekaa hivi. Nashukuru kwa hao watoto, hata naona wako smart, wako smart sana. Hii ni Mungu, mtoto mwenye hana wazazi kuona afike hii kiwango, amalize form 4, akuwe na boma. Unasikia huyu akisema ako na boma alipitia kwa hiyo. Sasa ukiheshimu Mungu, hata na wewe unaweza kufungua kama hii ya kusaidia wengine. Juu Mungu ni wa watu wote, sana sana anakaribia majane na mayatima. Sasa nawasema asanti sana, tutaendelea kukuwa tunakuja. Mungu akitufungulia njia tutakuja. Kwa hiyo tunachangia kitu kidogo, na kusema ukweli, kupitia kwa hao watoto ni baraka kwenu, ni baraka kwetu. Juu hata neno la Mungu inasema kanisa mzuri ni yenye inasaidia majani na mayatima, hata na maskini, hata na wagonjwa, si kuangalia tu wale wenye mko the same. Sasa nashukuru sana kwa hii siku ya leo. Acha nisome neno ndogo, hata mnaweza nisaidia kusoma. Matayo, Mathayo. Nisaidie kusoma kama kuna mtu ako naye kwa simu. Nitasoma neno yenye wanazoea sana juu ni watoto. 5 mstari wa 5 kwanza wa 3.
5:3.
Hawa uanze tu 5 yote.
Mathayo 5:3 kunasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Endelea.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Kama ni nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Amena.
Amen.
Kuna wenye watanisimulia kwa lugha, nitasema Kilugha, kwe mnasimulia kwa Kiswahili. Juu naweza sema Kiswahili, labda niache kusema vizuri, lugha sijazoea sana. Hii ni neno ya Mungu, ni Yesu alisema hii neno. Acha niseme kwa Kilugha, naye atasimulia, nitafanya haraka haraka ndio
Nitajaribu kwa Kiswahili, msinicheke.
Iri ni ijambo Yesu yavuze.
Hii ni neno Mungu amesema.
Yesu yavuze.
Yesu alisema.
Ubwe.
Yeye.
Avuga abahiriwe abarimo.
Alikuwa anasema wenye wako na
Na guhirwa ni wenye wako na bahati.
Na bariki.
Wenye wamebahatiwa.
Wenye wako na bahati. Agenda abwira abantu bari bari kumwe.
Alienda akiambia watu wenye walikuwa naye.
Ababwira abantu bahiriwe.
Alikuwa anaambia au watu wenye wametarajiwa.
Byari bitandukanye.
It was different.
Cyangwa biratandukanye.
Hata na siku ya leo ni tofauti.
N'iby'iyi si.
It was different from the things which we see here in the world.
Amen.
Amen.
Haravuga hano kuri gatatu.
Hapa mstari wa 3.
Haravuga ngo hahiriwe abakene mu mitima yabo.
Anasema heri walio maskini rohoni,
kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo.
Maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Abakene
wenye ni maskini
muri ino si, abakene bafite ibibazo bitandukanye.
Wenye ni maskini kwa hii dunia wako na shida tofauti.
Ariko ntabwo bari bavuga abakene b'ifaranga canke b'ubukene busanzwe.
Hapa hawakuwa wanasema wenye ni maskini kwa kifedha.
Ahubwo bari baba bavuga abakene mu mitima yabo bakeneye gukora imirimo myiza.
Hapa walikuwa wanasema maskini wenye wako kwa roho zao, wenye hawafanye kazi mzuri ama good works in
Abafite ubukene bwo gufasha abandi.
Wenye wako maskini kwa kusaidia wengine. Ndio walikuwa wanaongea.
Abafite ubukene bwo gushaka Imana.
Wenye walikuwa masikini kwa kutafuta Mungu, hao ndio walikuwa wanaongea.
Abo nibo Yesu yavuze.
Hao ndio Mungu alikuwa anaongea.
Yaravuze ngo abo ni abanyamahirwe.
Alisema hao ni wamebahatika.
Kandi abo nibo bazabona Imana.
Kandi tena hao ndio wataona Mungu.
Ni ukuvuga ngo
It means
kuba hano mu isi
kuishi hapa dunia without Jesus It's very, very, very lost.
udafite Imana ni uruhombo rukomeye. Kubera ko ino si ntabwo ari iwacu.
Because Kwa hii dunia si kwetu.
Kandi nta muntu uzabona amahoro ari muri ino si.
You can't find peace when you are here in the world.
Amahoro
But the peace
tuzayabona nitugera mu bwami bwo mu ijuru.
we will find the peace when we reach
Kandi mu bwami bwo mu ijuru Buzabona abakene mu mitima yabo bo gushaka Imana no gushaka gukora neza.
on the heaven. Ufalme wa mbinguni utapewa wale walikuwa maskini kwa roho, maskini kwa kutafuta Mungu, maskini kwa kujitolea, maskini kwa kufanya kazi mzuri kwa hii dunia. Hao ndio wataona Mungu.
Amena.
Amen.
Hepfo akavuga ngo hahirwa
Kwa chini kunasema heri wenye
abashavura.
Kwa kanga.
Kuri kane.
Heri wenye huzuni,
Abashavura kuko ari bo bazahozwa.
Maana hao watafarijika.
Abashavura.
Wenye huzuni,
Abashavuzwa n'ibibazo by'abandi.
Wenye huzuni
Wengine.
Kwa wengine,
Abashavuzwa n'umurimo w'Imana.
Wenye huzuni kwa kazi ya Mungu, Wenye huzuni kwa yatima, Wenye huzuni kwa wagonjwa.
Abashavuzwa n'imfubyi. Abashavuzwa n'abarwayi. Abo nibo Imana izahoza.
Hao ndiye Mungu atapanguza machozi yao.
Amen.
Amen.
Si hii neno mnaisikia vizuri? Na hii neno ni kubwa kuliko kitu ingine.
Iri jambo Iri jambo ni ryiza kurusha ibindi bintu byose.
Iyo niyo musingi
Hii neno ndiyo msingi
kurusha ibyo twaje duherekeje.
Hii neno ndiyo msingi kuliko hizi vitu zote.
Iyi ni imirimo
Hii ni this is the work.
Izajana
It will fall.
N'abayikoze
It will fall those who who made.
kubera ikibi arimo.
Hii kazi tumefanya ama hii itatufuatilia, itatufuatilia tukienda mbinguni. Hii ni
Imirimo ni
Makazi.
Matendo.
Matendo.
Yeah. Hii matendo watu wanafanyanga, hii matendo mzuri tunafanyanga huko chini, hiyo ndio itatufuatilia tukienda mbinguni.
Nta muntu wakora iyi mirimo
Hakuna mtu mwenye anaweza fanya hii kazi.
atari umukene mu mutima we wo gushaka Imana.
Hakuna mtu mwenye anaweza fanya hii kazi without asiyekuwa Asiye kutafuta Mungu, asiyekuwa masikini kwa kutafuta Mungu.
Reka ize gusoreza hano hatoya kubera ko ndabona bo bashobora kuba barambiwe n'abana.
Acha atamatishe kidogo, ni kama anaona mumechoka.
Hano hasi akavuga ngo hahirwa abanyambabazi kuri 7. Abanyambabazi kuko aribo bazazigirirwa.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Aba ni abanyembabazi.
Sisi ni wenye rehema.
Aba banti n'abandi babafasha ni abanyembabazi.
Anti huyu ni mwenye rehema na wengine wa teachers.
Abantu bose Muza mubona baje hano ni uko ari abanyembabazi.
Wenye munaonanga wanawatembelea, si wote wanakujanga.
Kandi abanyembabazi baba bafite Imana.
Wenye wako na rehema wako na Mungu.
Iyi ni imirimo bazajana
Hii ni matendo watenda nayo, wanaweza watakaa nayo,
bakicarana nayo, ikazafasha ndetse n'abana babo bazasigara.
Itawasaidia hata na watoto wao.
Hakongera hano ku 8 hakavuga ngo hahirwa
Eti anasema heri wenye moyo safi,
imitima iboneye, kuko aribo bazabona.
Maana hao
Hahirwa abafite imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Hepfo akavuga ngo hahirwa abakiranutsi,
Heri wapatanishi,
kuko aribo bazitwa abana b'Imana.
Maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Hepfo rero akavuga ngo hahirwa
Heri wenye
abarenganyirizwa
kuhudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni Ni wao.
gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Amen.
Amen.
Rero ndabashimiye.
Nashukuru,
Nshimiye abakozi b'Imana bose twagendanye.
Nashukuru watumishi wa Mungu tumeenda nao.
Mukomeze inzira mwatoye cyangwa mwatoye nziza.
Continue. This way, this way you choose, It's a good.
Ibyo mwatanze ni byinshi ariko ntibingana n'ibyo Imana izabaha.
Venye mmeleta Ni mingi, lakini si kama venye mtapata mbinguni.
Izabaha ubugingo buhoraho, Izabaha ubuzima bwiza, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo icyo utera nicyo uzabiba.
You will find a good. The word same chenye
Kandi hakavuga ngo hano mu isi tuzahabwa 100%, mu ijuru tuzabona ubwami bwo mu ijuru.
hapa duniani tutapata 100 by 100. Mbinguni tutapata ufalme wa mbinguni.
Rero Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Mubarikiwe kandi Imana ibongerereho.
Mungu awabariki na abariki.